Nafikiri wengi tunaikumbuka hii clip ya Diamond Platnumz akiwa na Mimi Mars kwenye swimming pool, na ni moja kati ya clip ambayo ilitoa maswali mengi sana kwa watu kwamba ni kitu gani haswa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Mimi Mars. Moja kati ya vitu ambavyo wengi viliwachanganya zaidi ni pale ambapo waliona Mimi Mars yuko kwa Diamond Platnumz na wanaenjoy kwenye hiyo swimming pool, na ni jambo ambalo pia Diamond Platnumz mwenyewe hajawahi kufunguka na kusema ni kitu gani haswa pale kilikuwa kinafanyika, lakini pia hata Mimi Mars mwenyewe hajawahi kusema ni kitu gani haswa pale kilikuwa kinafanyika. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ni kwamba Marioo pamoja na Mimi Mars wapo karibu sana. Wao wenyewe hawajawahi kusema kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini ukiangalia matukio ambayo wanayafanya unaweza kuona kwamba hawa wanaweza kawa kwenye mahusiano na wanapendana haswa. Moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu ni nani ambaye atasema Mimi Mars na Diamond Platnumz walikuwa wanafanya nini kwenye hiyo swimming pool, mbali na kwamba tuliwaona walikuwa wanaogelea, lakini ni kitu gani haswa kilikuwa kinaendelea. Wengi waliyapeleka na walipeleka hisia zao kwenye mahusiano, na wengi wakaamini huenda Diamond Platnumz, msemo wa Baba Levo, labda wanazagamuana, unajua zile. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kina maswali mengi sana. Sasa Marioo ameamua kukata mzizi wa fitna, ameamua kutoa ya moyoni. Unaambiwa toa kile ambacho kiko ndani ya moyo, usibakize hata kidogo, usiache. Unajua ukikaa na kitu moyoni unapata mfadhaiko, yani unakuwa mnyonge sana. So unabidi useme ili watu wakusaidie, wakushauri, watu waseme chochote kuhusiana na wewe. Marioo alitoa nafasi kwa mashabiki zake waweze kumuuliza kitu chochote kile, ask me anything, unajua ushauri au chochote kile ambacho unatamani kumuuliza Marioo. Moja kati ya swali ambalo Marioo aliulizwa ni kwamba ni tukio gani alilowahi kuumizwa, yani tukio gani ambalo liliwahi kumuumiza Marioo. So hilo swali likapelekea si tufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Mimi Mars kwenye swimming pool. Marioo akatoa jibu lake na kusema kwamba yapo mengi sana, ila nilivyoonaga ile clip video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool la bro ilinigusa. Ilinigusa sana. Moja kati ya jambo ambalo limetupelekea sisi tukutane hapa kuzungumza ni hiki ambacho amekiandika Marioo kwamba hiyo clip ambayo iliweza kusambaa ya Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanaogelea kwenye swimming pool ni clip ambayo Marioo ilimuumiza sana. Ilimtesa, inaonekana aliweza kuumia, na huenda mpaka ameamua kusema inaonekana kipindi chote hiko cha nyuma Marioo alikuwa anaumia. Marioo kaumia sana, kaumizwa sana na hiyo clip. So ni moja kati ya jambo ambalo huenda alitamani kumwambia Diamond Platnumz, bwana umenikosea blaza, wewe sio wa kunifanyia hivi, unafahamu labda nipo kwenye mahusiano au unajua, yani kama basi ameamua kuweka wazi kwamba yeye na Mimi Mars wapo kwenye mahusiano, kwa sababu haiwezekani rafiki yako wa kike wa kawaida tu yeye kutembea na mtu mwingine wewe ukaumia. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo pia nafikiri Marioo ameamua kuweka wazi, kuambia kwa mafumbo, ingawa kwamba yeye na Mimi Mars huenda wapo kwenye mahusiano, na ni moja kati ya vitu ambavyo anaviheshimu sana. Ndio maana hakuwahi kuzungumza kwamba yeye labda Diamond Platnumz kamkosea. Unajua wasanii wengine wana temper, yani akiona kitu hapo hapo amesha type kupitia ukurasa wake wa Instagram na anaweza akamchana mtu na vitu kama hivyo. So ni kama anamwambia Diamond Platnumz alimkosea sana kuweza kuonekana kwenye hiyo clip akiwa na Mimi Mars na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo mimi nataka nikufahamishe ni kwamba mpaka haya, yani kufikia haya maneno ambayo ameandika Marioo kwamba alivyoona ile clip ya video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool la bro ilinigusa nayo ile, yani ilimgusa sana. Kwa hiyo kinachomaanisha ni kwamba yeye na Mimi Mars, yani Marioo na Mimi Mars wapo kwenye mahusiano. Haiwezi kutokea tu mtu ukaumia from nowhere, yani rafiki yako wa kike. Kwa hiyo rafiki yake wa kike anaweza akawa ni rafiki yake wa kimapenzi. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Swali lingine aliulizwa kolabo yake na Diamond Platnumz, akasema hivi karibuni itatoka, na ni moja kati ya vitu ambavyo huenda tulivitegemea vitoke kabla ya kolabo ile ambayo ameifanya na Harmonize, kwa sababu tulianza kumuona mapema sana Marioo akiwa na Diamond Platnumz waki hang out na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linategemewa na watu wengi sana kwamba Diamond Platnumz na Marioo watafanya ngoma ya pamoja mapema sana, na huenda ingekuwa ni kubwa pia, ila hatujui mipango na vitu kama hivyo. Unajua sometimes kila mtu ana management yake. Diamond ana management yake, Marioo pia ana management yake. So ni moja kati ya jambo ambalo linaweza likawa lilikuwa lina vitu vingi sana hapo katikati, na ndio maana hatukuona hiyo collabo ya Diamond Platnumz pamoja na Marioo. Lakini kingine tunakumbuka ushikaji ambao upo kati ya Harmonize pamoja na Marioo. Wametengeneza combination nzuri sana na wakaachia ngoma ambayo imefanya vizuri sana, ngoma imefuatiliwa na watu wengi pia, watu wameipenda na kila mmoja ameweza kusema kwamba combination ya Marioo pamoja na Harmonize imekuwa ya moto sana. So swali lingine ambalo Marioo aliulizwa kwamba unatoa lini mziki mwingine na Konde Boy, hiyo chemistry yenu uliweza sana. Akasema anytime, kwa hiyo muda wowote ngoma yake pamoja na Harmonize ambayo inawezekana nyingine tena, kwa sababu hiyo ya kwanza wameshirikishana na ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Lakini pia tutegemee kitu kingine ambacho huenda Marioo atakuja nacho na Harmonize, moja kati ya msanii ambaye kwa sasa amekuwa ni gumzo kwa watu wengi kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi zake, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akitengeneza drama zake na vitu mbalimbali ambavyo vinawafanya watu wengi sana wanamfuatilia huko kwenye mitandao ya kijamii. So kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nakufahamisha hapa ni mahusiano ambayo yapo kati ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia mahusiano ambayo yapo kati ya Marioo na Mimi Mars. Kwa hiyo unaweza ukaweka wazi sasa na yeye kwamba Marioo pamoja na Mimi Mars wapo kwenye mahusiano, ingawa sio official kama vile ambavyo wengi walikuwa na tamani labda watangaze na vitu kama hivyo. Lakini kwa majibu hayo ya Marioo kwamba aliumizwa sana, ni kitu ambacho kilimuumiza sana kuona hiyo clip ya Diamond Platnumz akiwa na Mimi Mars kwenye swimming pool. Ni moja kati ya clip ambayo yeye binafsi iliweza kumuumiza. Kwa hiyo unaweza ukapigia mstari maswali yako yote ambayo ulikuwa unajiuliza kwamba Marioo na Mimi Mars kuna kitu gani hasa kinaendelea. Basi tuseme tu kwa pamoja kwamba ni penzi, wanapenzika, wanazagamuana na vitu vingine vinaendelea. Hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume. Hayo ni maneno ya wahenga ambao wamekuwa wakiyasema sana. Sasa mimi ni nani nisikubaliane na hiko ambacho kiliwahi kusemwa? Hakunaga huo ukaribu wa mwanamke na mwanaume afu kukawa hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Lazima tu kuna jambo litatokea hapo. Jambo fulani ambalo linaweza likawafanya wakagombana au watu wakajua kwamba wapo kwenye mahusiano. So ni moja kati ya update ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wengi walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana na hilo penzi. And of course kwa sasa Marioo ni msanii bora sana ambaye anafanya vizuri na ni msanii ambaye anapaswa kupongeza kwa sababu anafanya mambo makubwa sana. Ni hiyo tu ambayo nilikuwa nakusogezea hapa kupitia Bongo Touch, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch. I go by the name J.